Jambo wandugu wapenzi, Yoane 5:43 inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, nanyi hamunipokei. Kama mwingine anakuja kwa jina lake mwenyewe, huyu mutapokea. Bwana alikuja kwa jina la Baba yake. Alikuwa na mamlaka ya Baba yake katika kila alichosema na kufanya. Maneno na kazi zake zote alipewa na Baba. Kumukataa mwana wa Mungu ni sawa sawa na kumukataa Mungu Baba. Yeye aliye na mwana ana Baba pia, na asiye naye mwana hana Baba. Yohani ya kwanza 2:23. Yesu alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hakuji kwa Baba ila kwa mimi. Yohane 14:6. Waongozi wa Kiyuda walimukataa Mwokozi na kujifungua mwenyewe ili kumupokea mmoja ambaye angekuja kwa jina lake mwenyewe. Walikuwa wengi waliokuja kwa majina yao tangu siku ile, ni masia wa uongo. Kuna mmoja bado anakuja katika siku zitakazokuja, yeye ni mpinga Kristo, na ulimwengu hata Wayuda watamupokea. Sasa mawazo. Kumukataa Bwana ni kuupokea uongo. Njia pekee ya kuokolewa ili tusidanganywe ni kumwamini Bwana Yesu Kristo leo sasa. Amina.